Mwanamichezo wa Cawabe Media, karibu sana tuzichakate na kuzichagiza taarifa mbalimbali za kimichezo. Mnyama Simba azidi kuwaeka katika hali ngumu mashabiki wa Simba. Mnyama Simba hata kama kipindi kigumu huwa ni cha mapito, lakini kwake kimeonekana kuwa cha mwendelezo. Karibu sana tuongee na Mzee Malinyi mara baada ya Simba kuwa na mwendelezo wa matukio mabaya ama maendelezo ya matokeo mabaya. Hapo jana ametoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar, sare ya bao 1-1. Mzee Malinyi anazungumziaje kuhusiana na mwenendo wa Simba na kituo kinachofuata ni dhidi ya Esperance de Tunisia, ligi ya mabingwa barani Afrika? Upo vizuri?
Niko vizuri bwana, habari za kwako?
Nashukuru Mungu, ni kama leo sija kukuta katika hali yako ambayo naijua Mzee Malinyi.
Hapana, niko kwenye hali nzuri kabisa, tofauti na unavyofikiria. Niko kwenye hali nzuri na niko kwenye afya njema.
Naona kama nuru imepotea hivi.
Nuru haijapotea, hata ungenikuta jana kiwanjani, nilivyokuwa kule kiwanjani, nuru haikupotea.
Nuru ipo.
Sasa nuru ipo ya kawaida na matarajio yapo, hatuna shida na hilo.
Simba ameendelea kuwa na matokeo mabaya. Mnyama Simba performance uwanjani wanasema hairidhishi. Hili limekaaje Mzee Malinyi hadi Mtibwa Sugar unatoa naye sare ya bao 1-1?
Mtibwa Sugar ni timu. Unajua Mtibwa Sugar ni timu. Sawa eh? Mtibwa Sugar imeshawahi kuchukua kombe la Tanzania bara. So sawa eh? Mtibwa Sugar katika vilabu ambavyo ni vilabu vikubwa katika kwenye ligi hii inayocheza, Mtibwa Sugar mojawapo. Sawa eh? Mtibwa Sugar na Azam wanaweza kuwa wanafanana. Sawa, kwa sababu hata yeye alipita kwenye kipindi kizuri kama anachopitia Azam. Sasa usione ajabu Mtibwa Sugar kutoa draw na Simba. Mtibwa Sugar huyo huyo ameshatufunga Simba na Yanga. Sawa, Mtibwa Sugar huyo huyo ameshaifunga Yanga goli 2. Yanga anataka kuchukua ubingwa, kamfunga Morogoro goli 2, Mtibwa anachukua ubingwa.
Mnaridhishwa na hiki ambacho kinaendelea na unaridhishwa kutoa sare na Mtibwa Sugar?
Swala la sare kwangu halina shida sana. Ni mpira. Mfalme wa soka duniani marehemu Pele alikuwa anasema mpira ni dakika 90, mpira unadunda, mpira hauna mwenyewe. Sawa, mpira hauna mwenyewe. Sawa, kwa sare ya jana tunasema ni sare ya mchezo, ila tu kinachotusikitisha sana kwamba wachezaji wamecheza kiwango cha chini zaidi ambacho hatukutarajia kama wachezaji.
Na hii kucheza kiwango cha chini ni kama mwendelezo sasa, kwa sababu si mara moja wala mara mbili Mzee Malinyi.
Ndicho hicho tunachotafuta, sababu ni nini? Sababu nini? Kwa nini wachezaji wanacheza kama hawataki? Wachezaji wanacheza kama hawataki. Sasa tunataka tupate sababu ni nini? Iko haja ya wana Simba kumweka kikangoni Mo Dewji, kumweka kikangoni Mangungu. Ana kwa ana namna hii. Ndio nilichokwambia, iko haja.
Bana mzee wangu.
Tutake kujua nini shida. Kwa sababu timu inafanya vibaya, wachezaji wanacheza chini ya kiwango kabisa, wanacheza chini ya kiwango kama hawataki. Sio kwamba wachezaji wabovu, wachezaji inaonekana kama hawataki. Kutoka kuna kitu. Tuelezwe kuna nini?
Nataka muelezo.
Tutaka tuelezwe kuna nini? Sawa? Kuna nini? Sisi wenye nyumba tuna haki ya msingi kukaa na mpangaji Mo Dewji. Sawa, mpangaji wangu nyumba yangu kwa nini? Sawa sawa. Tumuulize kuna shida gani kwenye timu? Timu wachezaji hawataki kabisa. Yaani unaona kabisa wachezaji kama hawataki kucheza, kama kuna kitu hawajapewa ama waliahidiwa kitu hawajapewa. Sasa inatutia shaka ima bonus sawa sawa, ima pengine ahadi za kufika fainali, pengine kitu chao hawajapewa. Kwa hiyo wachezaji pengine na hilo linatutia shaka, ndio tunataka tuelezwe kuna nini.
Kwa kama wazee wa Simba mmepanga kufanya nini sasa kwenye haya matokeo mabaya ambayo mnaendelea? Je, mnahitaji tena kuitisha mkutano pamoja na wanachama kumweka kikangoni Mo Dewji kama unavyozungumzia?
Sasa hivi huwezi kuitisha mkutano kwa sababu mkutano wa kikatiba unakuwa bado. Mkutano wa kikatiba ni ule uliofanyika. Mkutano wa kikatiba unatakiwa tena mwishoni mwa mwaka.
Mtapeleka vipi maombi yenu kwa Mo Dewji?
Tunaweza tukamuita. Anaweza kaitwa na jopo la watu baadhi ya Simba, akaongea nao, tukaongea naye tukajua kwa nini timu inafanya namna hii, na yeye amekaa kimya. Sawa sawa, na yeye amekaa kimya kwa sababu tusitupe lawama tu kwa Mangungu sana, Mangungu sana, kwa sababu na yeye naye tutakuwa tumuulize shida iko wapi. Wachezaji wanacheza chini ya kiwango, kwa sababu mpira waliocheza jana wachezaji wetu, tuache kupepesa macho, tuache kuwa waongo. Sawa sawa, mpira ule hata wakati tunasoma, wakati ule tunaanza mashindano ya shule za msingi Umshimta, timu za msingi Umshimta haichezi mpira namna ile kabisa
Ule wa Simba kwamba wachezaji wote wanacheza ovyo.
kabisa kabisa. Mchezaji unamuona kabisa hapa hataki. Tumefunga goli Mtibwa kipindi cha kwanza, Simba kweli ile kama inaamua kucheza mpira. Mtibwa kipindi cha kwanza goli 5. Lakini baada ya kufunga goli moja watu relax, wanachukua huku, wanadonywa huku, wanakwenda huku, wanakwenda huku, wanadondoka, wanafanya hivi, sawa sawa, mpaka wanasawazisha, furaha yao ikawa imetimia.
Kufungwa tufungwe, lakini tutatoka sare.
Mnaamini kama ni nyakati ngumu?
Tunataka wenyewe wana Simba tujiulize. Tunataka tujiulize kuna nini? Tukae na viongozi, tukae na mwekezaji. Shida iko wapi? Sawa sawa? Shida iko wapi? Kama wameshindwa basi watupishe kwanza. Kama wameshindwa watupishe. Lakini mimi na imani kabisa kwamba haya yatakwisha. Wana Simba tuisupport timu, kwa sababu Simba bado sisi tutabaki kwa Simba tu.
Hamuoni kwamba mnampa Young Africans njia rahisi kuubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu? Tayari mmedondosha alama 5.
Swala la ubingwa bado mapema sana. Swala la ubingwa bado mapema sana. Yanga hana ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba mchezo atashinda. Huu ni mpira.
Performance inaonekana uwanjani mzee Malinyi.
Nasema hivi, huu ni mpira. Alikwenda Mbeya akatoa draw. Ulitegemea Yanga kutoa draw? Yanga ile pale kutoa draw na nasema hivi, ulitegemea Yanga atatoa draw na Mbeya City?
Lakini Yanga ukimwangalia ni ngumu kuona kwamba,
Lakini alitoa draw. Huu ni mpira ujue. Hauna ahadi. Lolote linaweza kutokea. Wala huwezi kumtilia ahadi Yanga labda michezo atashinda. Anaweza kafungwa.
lakini ana sifa ya kuwa bingwa.
Swala la sifa ya kuwa bingwa, ubingwa mipango mipango. Hicho unachosema wewe, hicho sasa hapo sasa umenigusa sehemu yenyewe. Sasa hivi tunaziagiza timu za nchi hii. Kilichofanyika jana kwenye fainali, timu zilikuwa zifanye vile. Kuwa na msimamo wa namna ile.
Kwamba zigome.
Kabisa. Umeona kabisa marefa wamefanya madudu, una haki ya kutoa timu. Kama kufungia cha wafungie. Jana tumepata fundisho. Tumepata fundisho. Unapoona kabisa mtu anabebwa, marefari wanaegemea upande fulani kama ule. Hawa jamaa zetu wanabebwa na marefari na kila kitu. Kwa sababu nikwambie kitu. Katika nchi sasa hivi Yanga alichoweza kuwini, amewanunua marefari. Yanga anawasomesha marefari. Kama TFF watuambie kama Yanga apeleke marefari kuwasomesha. Marefari hao wanasomeshwa na Yanga.
Kwa Yanga anaharibu.
Nachokuambia ya marefari hawa wanasomeshwa na Yanga Afrika. Sawa sawa, wanasomeshwa na Yanga Afrika. Kwa hiyo marefari wanakuja kulipa fadhila.
Kwa Yanga anaharibu.
Sasa wachezeshe mpira.
Yanga anaharibu ligi yetu.
Wachezeshe mpira. Kutoa draw Simba isiwe sawa kaonee wengine.
Sawa mzee Malinyi. Kwa hiyo yamekuwa haya mapema hii kwamba Yanga,
Ndio nakwambia kwa sababu umenigusa kwa Yanga. Umenigusa kwa Yanga. Tulikuwa tunaeleza Simba, tumegusa kwa Yanga. Ndio naeleza kitu, tunaelezana hapa.
lakini wewe Yanga performance ya Yanga unaionaje uwanjani?
Watu waelewe. Ya kawaida tu. Mimi naona ya kawaida sana.
Kama timu ambayo ina sifa ya kuwa bingwa tena.
Nasema timu hakuna kitu hicho. Ligi bado mbichi sana. Ligi bado mbichi.
Performance ya wachezaji wa Yanga na Simba uwanjani inalingana?
Inalingana. Inalingana tena itakuwa iko juu zaidi. Sisi matatizo yetu tu ya ndani.
Nazungumzia
Mpira nachokwambia wachezaji wa Simba sio wabovu. Matatizo tu ya ndani. Wachezaji kama hawataki. Kuna kitu kikirekebishwa, hatutafungwa na mtu hapa. Kuna hicho kitu nilichokuambia kikirekebishwa. Ndio maana tunabidi sasa wana Simba kama wana Simba wenye timu, tunataka tujiulize. Tukae na mpangaji ambaye Mo Dewji. Sisi ndio wenye nyumba. Tukae na viongozi wetu pamoja, tuwaweke kikaangoni. Kuna shida gani tuelezwe? Kuna shida gani tuelezwe? Na wachezaji wenyewe wawekwe pale kikaangoni, mtueleze.
aiyo.
Mnalipwa mishahara. Toweni babayana mtueleze. Sisi wenyewe wenye timu tuko hapa. Tunataka mtueleze ili matatizo yaishe. Kwa sababu unaona kabisa wachezaji hawataki kucheza, yani hawataki kucheza na wanakwenda pale kwa sababu tu waende tu, lakini hawataki kucheza kama wana vinyongo rohoni. Sasa ili kujua vinyongo vile, lazima sisi wenyewe wana Simba tutoke hadharani kuwaweka wote kikaangoni, Mohamed Mo, kuwaweka uongozi wetu, kumweka Mohamed Dewji, sawa sawa, asituletee mfuga mbwa.
Kwa mwenye
Tunataka kikao tukae naye mwenyewe, sio kutuletea sio CEO, sio magoli, hatuhitaji kitu hicho.
Nataka bosi.
Tunataka mwenyewe Mohamed Mo atueleze shida ni nini, kwa sababu wachezaji wanacheza chini ya kiwango kwa makusudi, alafu hata yeye haonyeshi kwamba pengine kuna kitu anakemea au anakizungumza, kanyamaza kimya, tujue kuna shida, ama pengine upande wetu tumemkwaza yeye au yeye anatukwaza sisi, ili turekebishe, mpira uchezwe.
Mnaelekea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ndicho kituo ambacho kinafuata. Mnaonekana kukata tamaa. Je, ligi ya mabingwa ni kama mnaenda kumalizia tu mzee Malinyi kwa performance hii?
Simba haijakata tamaa. Aliyokuambia Simba imekata tamaa nani? Timu iko kambini na tunakwenda Tunisia. Aliyokuambia Simba imekata tamaa, hatujakata tamaa. Sisi kama mashabiki, wanachama, sawa sawa, tutaisupport timu yetu. Tutakwenda Tunisia. Sio kutoa suluhu jana na Mtibwa eti utuambie pengine tukate tamaa na Esperance. Tunaweza kwenda Tunisia tukamfunga Esperance.
Lakini kwa mpira huu mnaocheza unaiona nafasi ya Simba kumfunga Israel?
Huo huo. Zingatia maneno ya Pele. Zingatia maneno ya marehemu mfalme wa soka duniani Pele. Mpira una mwenyewe. Mpira unadunda popote pale unakodunda.
Lakini ukweli usemwe, performance ni mbovu kuelekea mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio nakwambiaje? Pengine unaweza kukuta tunakwenda Tunisia tumesharekebisha matatizo yetu. Huwezi jua. Ni matatizo tu madogo madogo ya kuyarekebisha. Tukaenda kushinda, wala haina shida hiyo. Nakwambia haina shida hiyo.
Hatujakata tamaa na tunataka kwa uvumba na ubani kwenda robo. Do die. Do or die.
Mnahitaji na wachezaji wapya.
Wale wale wanataka kucheza. Nimekuambiaje? Kuna matatizo tu madogo madogo. Wachezaji wetu wana uwezo mkubwa kumfunga mtu yoyote yule. Hata ukileta timu ya Senegal inafungwa hapa. Kama wanaamua kweli kucheza. Wachezaji wale kama wanaamua kucheza.
Simba?
Simba ile icheze na bingwa wa klabu bingwa ya CHAN anafungwa hii AFCON.
Senegal.
Kabisa anafungwa. Kama wachezaji wanakuwa kweli matatizo yamemalizika na wanaamua kucheza ndio hawa.
Senegal aliochukua ubingwa Senegal.
Ni mgomo tu baridi. Ule ni mgomo tu baridi wa ndani. Unajua mwanadamu kama umemkwaza, pengine kama ulimwahidi kitu alafu hukumpa, wale ni wachezaji. Maisha ni maisha, mpira ni kazi yao. Sasa kama pengine hawakupewa kitu chao, lazima walete. Sasa wao pengine wanatushinikiza sisi mashabiki ili tuweze, hawawezi kutuambia moja kwa moja kwamba sisi hivi, lakini sisi wenyewe kwa staili ile tayari tunaona tunatakiwa lazima tusimame, tutulie mkazo, shida ni nini, ili tujue matatizo.
Bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara leo yupo uwanjani.
Hainipi tatizo, hainipi shida, lolote linaweza kutokea. Anaweza tayari akafungwa. Anaweza kufungwa kwa sababu wanasema muosha uoshwa. Muosha uoshwa. Hata yeye anaweza kaoshwa tu. Sawa sawa. Muosha uoshwa. Si unamuona muosha maiti yeye siku atakufa ataoshwa. Sawa. Muosha uoshwa. Yanga hana ahadi kwamba asifungwe nchi hii. Hana ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba atafungwa. Lolote linaweza kutokea.
Bwana Mzee Malinyi, mimi nikushukuru sana, tumezungumza mengi sana ya kimichezo, natumai next time tutaendelea kuyazungumza mengi ya kimichezo kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.